Nataka niongee kwa mambo ambayo inafanyika Kenya saa hii. Kenya imekuwa kichinjio na tusidanganyane. Mimi kama Mluya, mwingine Mkisii, mwingine Mjaluo, mwingine Mkamba, mwingine ni Muoria, lakini yeye ni mtu wetu hapa Kenya, ako na haki ya kukaa Kenya. Kenya saa hii maaskari wamekuwa majambazi. Kitambo ulikuwa unashikwa na polisi, unapelekwa sel, unabukiwa, unaenda kotini. Lakini administrator yenye iko saa hii ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto, wale mapolisi wa Ruto wakikushika ni kuuawa. Hata kitambo tulikuwa tunajua kama mwizi ameiba mahali na polisi wametokea, huyo mwizi anakuwa maisha yake iko safe. Lakini kwa saa hii ati polisi wanakutoa kwa nyumba, wanaenda wanakupeleka kwa seli, wananunua goons, wanakuchapa, wanakuua. Mimi kama Nuru Okanga nataka niseme kifo ya Albert imeumiza watu wengi sana. Kifo ya Albert imepatia Kenya aibu kubwa sana. Hakuna mtu amefurahia kifo ya Albert. Kutoka Mombasa, Moyale, Garissa mpaka kule Western Busia, watu wanahuzunika, wanauliza ni nini hii inafanyika Kenya? Watu wanauliwa kila wakati na ICC imenyamaza. ICC ingekuwa imesummon Ruto haraka iwezekanavyo, na hata kama isipo summon Ruto, isummon hawa makubwa wa polisi, wakina Lagat, wakina nani, huyu mkubwa wa internal security Murkomen, aende aeleze ni nini yeye ako kwa sekta ya polisi, nini inaendelea. Namba 2, mimi nataka niambie vijana, msitishwe, msitishwe. Watu wanapigwa marisasi ili muogope, msitokee kwa barabara. Nyinyi vijana msitishwe. Wengi wanasema ya kwamba atuo porojo, atuo Rigathi Gachagua ndiye anasupport hawa vijana wa Gen Z. Kwani mimi nauliza, wakati vijana wa Gen Z walienda maandamano kwa sababu ya finance bill, unaweza support kutoka Mombasa mpaka kule Kisumu? Gen Z alikuwa mpaka Kisumu. Kwani Rigathi Gachagua ako na pesa dunia ngapi yeye anasupport watu Mombasa, hapa Nairobi, Kiambu, wapi mpaka Kisumu, Kakamega, Busia? Kwani Rigathi Gachagua ananyamba pesa? Mimi nataka niseme hivi, tuache kuweka siasa ya maisha ya mtu na viongozi. Weka tofauti siasa na Gen Z. Gen Z hata ndio alifanya Ruto akashuffle cabinet, alikuwa kichwa ngumu, lakini kwa sababu ya Gen Z ilibidi ashuffle. Na mimi nataka niseme kwa mzazi wa Albert, mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi afanye na yeye biashara. Na mimi kama Nuru Okanga, wazazi kama hawa ndio inafaa ukimaliza hiyo matanga ukikrosi. Nimesikia Sakaja akisema ati bibi Albert wamemwandika kazi hapa kwa kaunti. Albert amekuwa amesoma, walimu wameandikwa. Albert alikuwa anafanya UT, hakuna mtu alikuwa anashughulika na yeye. Kama serikali kweli ilikuwa inatambua Albert, kwa nini aingemwandika kazi akiwa hai? Ati sasa amekufa, bibi yake Sakaja amechukua ameweka kazi kule kule Homa Bay, ati amenunua rental yenye huyo mzazi atakuwa anapata pesa kila mwisho mwezi. Yaani Kenya unakufa ndio wazazi wako wafaidike. Nataka niambie huyo mzazi, mimi kama Nuru Okanga, na niko na uchungu kwa sababu kama inji itakosa huyo kijana ndio pengine angekuwa president kulingana na masomo yake, ama ndiye angekuwa governor wa huko, ama senator, ama MP. Lakini kama mzazi anaweza tokea kuongea kitu kama hiyo juu ya 2 million, you are stupid. Wewe ni mzazi mkumbafu. Na mimi naomba wakati utaenda kuvuka barabara kusanya hizo rental pesa, pigwa na gari ukufe. Wewe hauna maana katika nchi yetu ya Kenya. Unafurahia kifo ya mtoto wako, ati Ruto unamshukuru. Unashukuru Ruto aje na mtoto wako kwa jeneza. Mimi nataka niambie wazazi, kama nyinyi wazazi mnafurahia watoto wenyu kupigwa marisasi ili mchangiwe, ambieni watoto wenu wakae kwa manyumba. Mimi naambianga mama yangu, nikikufa awache nikufe. Mambo ya kubembelezana na watu hawachani nayo, kwa sababu hii Kenya si ya watu individual. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na hii administrator ndio serikali imekuwa na mauaji 90% bila kudanganyana. Hii serikali sio serikali, hii ni kichinjio. Ruto mwenyewe alikuwa na kampeni akisema ya kwamba hata ruhusu maaskari kupiga watu risasi, hata ruhusu maaskari kuhangaisha wanasiasa. Leo hii maaskari ndio wamekuwa kipaumbele kupiga watu marisasi, ama alikuwa anaongea opposite? Nataka niambie administrator ya Ruto, hata kama mnanichukia, hata kama mnaniongelesha, hata kama mtanikujia, mnikujie, na mimi najua mkinikujia haitakuwa rahisi mimi kutoka. Ni mangumi kupigana hapo, mniua hapo. Nyinyi polisi na raia mmeshatengeneza mpaka kubwa. Hii pesa mnasanya kwa bar, mnasanya kwa mapuli. I swear inafika wakati hamuonekani na hiyo uniform kwa bar. Mlingojee mshahara yenu, mwache kusumbua wamama kwa bar, mwache kusumbua mama kwa puli, mwache kusumbua vijana. Vijana wanajitafutia, bado mnapiga hao vijana marisasi. Kwani hii administrator ya Ruto, wakati ulikuwa unasimama kwa gari ukisema hautakubali Mkenya yoyote kupigwa risasi na polisi, ni nini inaendelea saa hii? Kijana ambaye alikuwa town anauza maski, anapigwa risasi mbele ya kamera bila huruma. Alafu mnabadilisha, mnataka kubadilisha attention ya Wakenya, attention ya ICC, mnasema ni rubber bullet. Kwa nini rubber bullet hukupiga mguu? Ulikuwa na nia kuua. Hiyo sio rubber bullet. Tunaenda na evidence ya hospitali, wametoa maganda ya risasi. Hiyo ni risasi. Daktari mwenyewe amesema wamefanya operation 2 hours. 2 hours wakatoa risasi. 2 hours. Kwani sisi ni wajinga? Tunafuata ripoti ya daktari ama ripoti ya maloya wakora wale wako kwa biashara? Wale maloya wako kwa biashara wanataka pesa. Na nyinyi pia maloya mnafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali mnaweza enda Wakenya wawachukie. Mtu amepigwa risasi kama yule kijana wa Kenyatta University amepigwa risasi kwa shingo, mnasema ati hakuna askari alikuwa anatumia live bullet. Nataka niambie maloya, tafadhali, nyinyi maloya pia msitengeneze mpaka kati yenu na wananchi. Kuna maloya ambao wako straightforward na kuna maloya wako kombo. Nasikia? Mimi naomba ile evidence ya polisi ya daktari alitoa, hiyo ndio evidence tunajua. Huyu kijana alikuwa anauza mask, pia apeleke unga kwa meza, watoto wakule. Polisi wanamharass, wanamharass, wanamsukuma, anageuka kwenda, anainua mikono juu. Kumbe siku hizi ukiinua mikono juu, risasi, unapigwa risasi. Naomba nchi za nje, lazima hao wakubwa wa polisi wasamoniwe kule EACC, akiwemo pia Ruto ndio mwenye hii serikali, aende ajieleze ni nini inaendelea Kenya kwa youth, kwa sababu hao watu wameshajua uongozi ya 2027 iko kwa youth. Hawataki kuona youth akipita mbele. Wameshajua ya kwamba 2027 mwenye anaamua president wa Kenya ni youth. Sasa wanapunguza youth, hata mkipunguza wale ambao watakuwa watachagua. Sisi hatuwezi tishwa, hii nchi ni yetu. Sheria inasema kama umekosa pelekwa kotini, jaji aangalie makosa yako, kama atakufunga akufunge. Mimi naambia vijana, sisi kama nchi yetu ya Kenya, mahali tumefika, tumefika mahali pabaya. Na mimi kama Nuru Okanga, Ile kitu ambayo inafanyika Kenya, mimi kama kijana ambaye natamani kuwa kiongozi wa kesho, I cannot support hata 1 minute. Siwezi support. Siwezi support. Tarehe 25 vijana tujitokeze, twende tuuliwe. Jana mkubwa wa polisi anasema ya kwamba ati maaskari wajahusika na goons. Maaskari tumeona kwa kamera live wanasindikiza goons na marungu na mapanga, na mtu ameenda town na kitambaa na simu anapigwa. Maaskari inafaa walinde mtu mwenye ako na simu na kitambaa, ama walinde mtu mwenye amebeba panga na rungu. Au vijana walitoa wapi pesa ya kununua hiyo rungu? Au vijana wengine walitoka hapa Soweto, walitoa wapi mafuta ya pikipiki? Walitoa wapi? Na Sakaja na nukuu kwa statement yake alisema mkuje tena tupatane, kwa sababu mlinipata off guard, kujeni tupatane. Sakaja afai kujitenga na hawa magoons, wewe ndio ulipanga, kwa sababu hao vijana walikuwa wanaimba jina yako. Walipoingia town waliimba jina yako. Sakaja, wewe ndio ulipanga goons na wewe ndio ulilipa hao magoons. Usisema ati hujui, usisema hujui. Sheria iko wapi? Polisi inalita mtu mwenye ako na rungu. Nataka mawakili wakuje waniambie, wachambue katiba, waniambie ni wapi sheria imeruhusu askari kulinda mtu mwenye ako na panga na rungu, ni wapi? Sakaja, huwezi ruka hii mtego, huwezi ruka hii mtego, kwa sababu na nukuu wewe mwenyewe ukisema na mdomo yako. Hakuna mtu aliongea, wewe mwenyewe ndio ulisema mkuje tupatane town na mdomo yako. Sakaja, Sakaja, huwezi ruka hii, huwezi ruka hii, huwezi kunya mafu na uruke, utaikanyaga, pende usipende. Hatuwezi kubali governor goons hii Nairobi. Hii ni city. Maandamano iko kwa katiba. Mliongea na Kenya mzima ikasikia. Angekuwa mtu opposition, sasa angekuwa ndani. Angekuwa ninatembea aliongea hiyo speech yenye ulitoa. Sasa natembea angekuwa ndani. Kwa sababu yeye ni opposition. Lakini kwa sababu wewe una support serikali na serikali inaruhusu watu kuuliwa ovyo ovyo, uko tu safe, hauna haja. Na mimi nataka niwaambie, siku zenyu ziko motoni. Chuma yenu iko motoni. Uweni tu vijana, mfanye venye mnataka. Lakini 2027 tutaona mnasimama wapi kuomba kura. Kwa sababu hawa wananchi ambao mnaua, wazazi wao wako na wanasikia uchungu. Hakuna mzazi ambaye anasikia furaha mtoto yake akikufa. Kutoa yako tu huyu baba ya Ojwang, mtu mjinga. Wewe kwanza, huyu mzazi mtu akinipea tu mzuri, naweza ngoa makende yake niende nayo. Mzazi mjinga kabisa, atujui ya 2 million. 2 million na mtoto unalinganisha. Ile ya Wakenya walikuchangia 10 million. Kwa nini hukushukuru? Unashukuru 2 million ya Ruto kwa sababu amekudanganya. Next ni wewe. Next ni wewe. Si umemsifu, next ni wewe utakujiwa. Na hiyo pesa utarudisha. Wacha nikwambie. Hiyo ni kukublackmail. Usiongee ili maneno ishe. Next ni wewe. Si wameshajua uko na pesa, utakujua, utashangaa. Utafinywa mpaka utaongea. Na ukifinywa, sisi wa Kenya tutakaa chini. Hatuwezi ruhusu nchi yetu ya Kenya imeharibika na vijana wako. Mwisho, mimi nataka niambie serikali, kwa sababu imeonekana ukiwa opposition ukiongea mbaya unawekwa ndani, ukiwa kwa serikali ukiongea mbaya wewe unatembea tu. Na nukuu Gaucho amesema juzi ati Gachagua akitaka kwanza kupigana aanze mapema, wameshatengeneza timu na hapo mbele wanatengeneza timu nyingine ya Moi. Nani ajui nini Moi alikuwa anafanya hii Kenya kama si mauaji? Na Gaucho anatembea tu. Kama angekuwa Nuru Okanga, sasa ningekuwa Kiambu, ningekuwa naojiwa. Hizi vitu Gaucho anafanya ni vitu mbaya ambapo serikali ifai kumpatia ruhusa ya kuoga nje. Sasa angekuwa ndani. Hii ni kuleta vita. Hii nchi ni yetu. Na sisi kama youth hatutaki kutumika vibaya. Wewe Gaucho ukipewa pesa kula pole pole, wacha kupea 100,000, unaenda kusanya youth, unawabaia bank, unaingia nao town, Atu mkuja maandamano utakutana na nyinyi. Kama we ni mwanaume Gaucho, si utokee town. Kwa nini umekimbia? We uko na goons. Tokea town. Tembea town, enda Jeevanjee uongee. Enda Jeevanjee uongee kama we ni ndume. Hatuwezi ruhusu watu wanapitia maisha ngumu na chokora ya mtu goons. Chokora ambaye haina akili. Ami niliambia Gaucho akiniambia ati atanipea sumu nikufe. Nilikwambia wewe fanya hivi. Wachana na mambo ya sumu. Hiyo mambo ya sumu unaongea tu. Wewe uko serikali, mimi niko upinzani. Nina request Bwana William Samoei Ruto, nitengenezee ringi na Gaucho Kasarani. Mimi niende training, Gaucho aende training. Na hiyo siku ikuwe ni kama holiday. Niingie kule saa 8, yeye aingie. Tuingie kwa platform. Akinipiga na ama Kenya. Wacha kujichocha na goons. Mwanaume una face mwanaume mwenzako one on one. Wacha ujinga. Hii akili ya primitive, mimi nikikutana na wewe nitakungoza. Nitakutoa hii akili ya utoto hiyo. Uko na makamasi kwa akili yako. Wewe huna akili. Ni makamasi unatumia. Hata kama uko kwa serikali, hii serikali inatumianga mtu after all na mdamba. Wacha nikwambie leo, utatumika, upange goons, upige youth kwa wenzako, uwaumize. After all my friend, zile kesi utawekewa, hautaamini, utajuta. Utajuta. Na advisor wako anakupoteza. Advisor wako anakupoteza. Wacha kufurahia kusema ati watu wapigane Gaucho. Mimi nakupatia advice kwa kamera. Hii maneno umezoea unasema ati Gachagua sijui afanye nini. Ati mtatangaza Ruto mapema hata akishindwa, alafu nyinyi Wajaluo na Waluo waende wangoje Wakikuyu Thika Road. Sisi Waluo hatupiganangi. Sema wewe. Hata Wajaluo hakuna mtu anapenda vita. Unaongea hivyo juu kwa sababu hujatahiriwa, haujui maana ya vita. Mimi nikikutana na wewe nitakutahiri. Ujue uchungu ya kisu. Sikudanganyi. Mtu mwenye anatamani vita kila wakati ni mtu hajatahiriwa. Kehe, kipi? Mtu mwenye ametahiriwa hawezi kula kila wakati anaongea vita. Kwani hauna point nyingine wewe Gaucho? Hauna point nyingine? Kila saa ni vita, kila saa ni vita, kila saa ni vita. Kila saa unagonganisha Mluya na Mjaluo, unagonganisha Mkikuyu na Mnandi. Hawa Wakikuyu wako na kura. Na hata kama umenunuliwa wewe ndio spokesman wa serikali, my friend, ile wakati utaonekana hivi live na Gen Z, serikali haitakuwa. Kama utakulwa matako wewe, kama utakulwa matako Gaucho, mimi Nuru Okanga ninakwambia, na mimi naongea nikijua serikali hizi vitu Gaucho anafanya, hata nyinyi mnajua ni mbaya, ni mbaya, sio mzuri. Mtu hawezi simama kwa kamera kila wakati na vita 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 vita. Kwani nani hajui kupigana? 207 Gaucho alikuwa wapi? Kuna watu walipoteza wazazi, kuna watu walipoteza mali zao, kuna watu walipoteza mashamba. Kuna mtu akisikia kupigana anakimbia anaenda, lakini mtu mzima, mtu ako na akili. Sijui wewe Gaucho, wewe uko na mtoto kweli? Wewe umetairi? Wewe umetairi Gaucho? Nataka niambie, hii ni onyo kwa serikali, hata mkinikujia mkuje, ni onyo. Msiporekebisha Gaucho, tutamrekebisha. Si wadanganyi. Inaweza kuwa sisi hatuwezi ruhusu mtu mmoja alete vita kwa jamii zote Kenya. Hatuwezi. Hatuwezi. Mimi kama Nuru Okanga siwezi kubali mtu mmoja kwa sababu ya kupea handout ya 50,000 na anatoa 10,000 anapea vijana waende wapige youth wenzao, na wana demand, wanaenda maandamano juu ya mtu kutoka nini Siaya, mtu kutoka Nyanza ndiye ameuliwa, ndio tunaandamania, na mwingine anapewa 1,000 kuja kuumiza vijana town. Kwani wewe Gaucho ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa hii government wewe ni nani? Umepewa kiti gani? Ama wewe ni spokesman wa Ruto? Mtu hata hajui Kiswahili. Anajiumaumanga na Kiswahili kama mtu mjinga, kigugumizi. Mtu mwenye alisimama na MCA, MCA mwenye alikushinda pale Landimawe, hajui kuongea. Unasema unataka MP. MP nani atakupigia? Nani atapigia goons MP? Nani? Kwani siku hizi watu wanachaguliwa tu juu umejulikana uchaguliwe tu. My friend, kama ulishindwa MCA na Bubu kigugumizi, MP constituency mzima utawezana nayo?
Nasikia unajichocha senator. Mimi hata Gaucho nikisimama na yeye kwao Muguru na kushinda, huwezi nishinda wewe. Huwezi, hauna akili ya uongozi wewe. Wewe uko na akili ya ugunzi ndio uko ndani mwako. Wewe hauna akili ya uongozi. Kiongozi lazima ujipurify kama kiongozi. When you speak, mtu ataona tu huyu ni kiongozi. Kiongozi ni kuongea, matendo. Hata Petro alipokuwa anatembea, alisema yeye ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Kutembea kwake kunafananishwa na Yesu. Na wewe kuongea kwako kutaonyesha huyu ni goons na huyu ni kiongozi. Mosi ukiongea ni mambo ya uchochezi, uchochezi, uchochezi. Hakuna mtu anaweza furahia hii Kenya irudi mahali ilikuwa 2007. Mwenye alikuwa kwa tumbo ya mama yake ndiye anaweza ongea mambo ya vita. Na ni kama Gaucho huko umezaliwa, wewe ni mtoto wa juzi. Kama unaeneza hiyo maneno ya vita kila wakati kwa social media. Na ninaomba government, inji imechemuka. Nimeona watu wa IPOA wanasema ati wataanza kushughulika na wale watu wa hate speech. Mtu wa kwanza kushughulika na yeye ni Gaucho. Hakuna mtu mwingine. Ni nani mnatafuta kama si Gaucho? Mfuatishe Sakaja. Watu wanaongea mbaya ati kwa sababu hao wako kwa serikali, wakina Osoro, ati kwa sababu hao wako kwa serikali. Ile siku, kuna siku mtaacha hiyo government, mtaiwacha na mjui mwenye atakuwa ako na nia gani. Fanyeni venye mnataka, uweni kabisa, uweni. Na vijana, don't worry, siku zinakuja. 2027 imefika. Na vijana mshika ID, shikeni ID kwa wingi, shikeni ID na mshike kura, shikeni ID, msipige tu kelele peke yake na hamuna ID. Shikeni ID, mshike kura. Tunataka tuone raia na serikali nani wengi, na sisi raia ni wengi. Polisi tarehe 25 kujeni muue ya mwisho, kujeni mimi nitakuja, mkuje mniue, mnanijua mzuri sana. Asubuhi na mapema niko town. Sasa saa hii hakuna punda kubembeleza. Nitahagi familia yangu niambie sasa mimi naenda kukufia nchi. Nikikufa mimi ni shujaa. Watu wakuje kwa wingi wanizike. Nitakuwa nimerest my peace. Nitakuwa nimekufa kama shujaa. Kwa sababu ukiogopa bado utakufa. So mimi sina doubt ya kuambia vijana tuende maandamano ya peaceful. Wengine wabebe maji, wengine wabebe vitambaa, wengine wabebe masimu. Hivyo tu. Sisi hatuna haja ya kubeba marungu. Hiyo ni kazi tunaachia, hiyo kazi ya marungu tunaachia Sakaja na Gaucho apange. Hiyo kazi ya marungu tumepea mandate Gaucho na Sakaja. Pangeni timu yenyu ya magoons. Na sisi tujipange, tukuje, tukutane town. Sisi hatuna vita. Tunaomba justice kwa Albert. Tunaomba justice kwa yule kijana university. Tunaomba justice kwa wale watu wamepigwa marisasi hata tangu wa Raila Odinga. Watu wameuliwa wengi sana. Mtu anasema ati matanga ni ya Wajaluo, tuachie Wajaluo. You are stupid, nonsense, article. Fikiria, kili ni kumbavu. Hii mambo ya ukabila ndio hatutaki katika nchi yetu ya Kenya. Lazima mtu ukiongea ukuwe na hapa. Cha tu kuongea juu unaongea. Wacha kuongea juu ni kama unaongea kuna watu sijui wangenyambwa tu kwa choo wakufa. Mama yenu angeyafanya abortion. Kuna watu hawafikirii Kenya. Kwa nini mlizaliwa siku gani nyinyi? Mngefanyiwa nyinyi ndio takataka, mngefanyiwa abortion mtoke. Hamuna maana. Watu wako kwa huzuni, wanaandamana kwa sababu ya justice. Killing judiciary imejaa kila mahali. Na ile MOU yenye Ruto alisaini na Raila Odinga walisema abduction ipungue, killing judiciary ipungue, limeongezeka zaidi. Hii mkataba sijui baba anangojea nini kutoka kwa hii mkataba. Ni nini mnangojea watu wa ODM? Mtoke kwa hii mkataba. Watu wa UDA wale walikuwa kwa chama ya UDA wana resign, wanatoka kwa sababu wameshajua hii ni kubaya. Kama sijui ni Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro ndiye alikuwa na mdomo sana. Ametoka amesema hata ukifanya nini 2027 unaenda nyumbani. Na hakuna mtu alikuwa na mdomo kama Kimani Ichung'wah.
Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mstari wa mbele kutetea hii serikali baada ya Kondani, kwa sababu ameona mahali anatoka ni kubaya. Akiendelea kusupport hii serikali ataoshwa, ataenda nyumbani, hata kama ni mchapakazi. 2027 ukikuja na lembo iko na wheelbarrow, nembo yako ikuwa na wheelbarrow 2027 utatuambia hiyo wheelbarrow imetusaidia nini? Before uanze kutuuzia sera, utuambie sera za party leader wako zenye aliuza, alifanya. Alisema judiciary killing haitakuwa iko 90%. Alisema hata kubali wanasiasa kuhangaishwa na polisi. Mimi Nuru Okanga hata kwangu sina panga. Nimehangaishwa mpaka ni kama mimi ni Msudanisi. Kwani mimi ni pastor nahangaishwa ama mimi ni mwanasiasa? Ruto alisema pesa kwa hustle kwa pikipiki. Pikipiki leo hii wako na pesa kwa mfuko. Mama mboga wako na pesa kwa mfuko. Naambia watu wa nyinyi wanasiasa, nyinyi wale ambao wako kwa mrengo wa UDA, mko na shida. Pesa tutakula na tutawapea kura. Na ninarudia, mtu yeyote atakuja na nembo iko na wheelbarrow kusukuma hivi, my friend, tutakukalisha kwa panga tukutume nayo nyumbani. Sisi hatutambui mambo ya wheelbarrow. Wheelbarrow tumeona mambo mingi imetutesa na tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Mwisho. Juzi nimekuwa nyumbani. Na kule nyumbani mimi nilikuwa nimeenda kwa sherehe ya Mama Alice Muhanda. Mama Alice Muhanda ndiye aliniita. Singetoka hapa niende nyumbani. Mama Alice Muhanda mwenyewe ndiye aliniita. Kwa sababu gani aliniita? Katika mahali mimi natoka kuna stage ya bodaboda. Wakati huyo mama alianza kupeana mashini, nilimpigia simu nikamwambia, mama, tafadhali nataka unipee mashini, watu wangu wakuwa wanaosha nayo pikipiki, hawana mashini. Mimi nikaenda na nikapewa mashini, nika hand over kwa bodaboda wangu. Na mimi nataka kushukuru Mama Alice kwa sababu mimi ni mtu wa chini sana. Lakini kama nilikuomba mashini na ukanipea, nika hand over kwa watu wangu wa bodaboda. Hiyo ndio jambo la kwanza nataka nikushukuru. Jambo la pili, pale tulikuwa na Moses Wetangula. Yeye ndiye anajiita spika wa bunge, na ni kweli ni spika wa bunge. Mimi pale Koyonzo niliambia Moses Wetangula loud and clear, simbo na sibembelezi. Niliambia Moses Wetangula ni lazima uende utafute George Natembeya, mpigane huko ndani. Na mimi najua wewe huwezi piga George Natembeya. Mtuletee kingpin wa Western. Na saa hii kwa saa hii venye naongea hivi, ile kitu niliongea nyumbani, karibu Wetangula anitumie pia gunsi nipigwe pale kwa tent. Ananiita ananiuliza ati mimi namtuma kwa Natembeya kama nani? Nikamjibu Natembeya is ya governor, wewe ni speaker. Tunaongea mambo ya kingpin ya Western, atuongee hapa mambo ya ubabe. Na tunajua George Natembeya ndio kinara wa Western. Simbo Wetangula, kaa ukijua hivyo, kaa ukijua Wetangula ya kwamba George Natembeya amekushinda mbali, amekushinda. Hiyo maswali ulikuwa unaniuliza hapa inisaidii, ati unanituma kwa Wetangula kwa George Natembeya kama nani? Ati Natembeya ni ligi yangu? Kwani hata wewe ni ligi yangu? Hata huna adabu, spika mzima unaniita kuniuliza maswali. Spika unaita mtu mwenye hata sio MCA, kuonyesha hata mimi na kuosha kwa platform. Mimi Nuru Okanga si MCA, sio kitu yoyote, na kuosha kwa platform mpaka unaanza kutetemeka. Ati mlikuwa mnataka kunishikisha handball, mnaniita mapema, mnaniambia ati niende nikipewa nafasi niseme ati George Natembeya anaua Waluya, George Natembeya anatenganisha Waluya. Mimi nishika handball. Mimi Nuru Okanga, Maloba Nuru Okanga, nishika handball. Mliona ng'oo. Mimi natambua Natembeya. Na 2027 mimi nawashua. 2027 mimi nawashua. Ukikuja na chama yoyote iko na nembo ya UDA saa 12 hata kura yako haitakuwa. Hatuhesabu kura yako. Wewe tu ni hiyo chama ya UDA ndio tiketi ya kupeleka watu ushago nyumbani. Tumechoka.
Tumechoka na Wakenya wako na hasira. Wakenya wameuliwa vya kutosha. Wazazi wako na hasira. 2027 tumebakisha miaka ngapi? 2. Twende election. Thank you very much. God bless you.